Tujifunze kutoa positive compliment kwa wenzetu wakiwa hawapo. Mtu anakuja, niambie. Hivi yule mpiga drum namuelewa, namuelewa vizuri sana. Ukishasema hivyo unakata kaumbea. Hivi mchungaji namuelewa sana, namuelewa sana. Ukishasema hivyo yule ambaye ni mwenyeji wa nchi anakaa kimya. Shida na wewe unafagilia sana, unasema hata mimi simuelewi, unasema stories zinaanza. Yaani shosti. Jifunzeni kutoa positive compliment kwa mwenzenu akiwa hayupo. Kwa sababu gani? Usitaki kujichafua wewe binafsi. Upo ofisini, yule mhasibu namuelewa, mwambie namuelewa, hana shida yote. Hata kama ana shida, unaamua kujitenga na vistori vichafu vitakavyo contaminate your spirit. Hiyo ni moja njia ya ukata gossip. Sio unafuata mtu anaanza kupeleza, anapeleza nini? Yaani ana matatizo 800, hajalipa kodi kwa mfano, sawa? Amefiwa, ana ugonjwa kwenye ini. Why can't you talk about ugonjwa? Unamwongelea mama wa watu amejikalia pale, hata kama ameachika. Unasikia habari, mama fulani ameachika bwana. Sasa ndio, kwani kuachia kumeanza leo? Sikumeanza siku nyingi. Sasa anapokuja sasa kwamba umesikia habari mama fulani ameachika, mwambie najua, kaa kimya. Elisha aliwakata maini wana wa manabii, mnakumbuka? Unafahamu bwana wako anatwaliwa? Wale kwa wenyeji wa prophetic school, si unafahamu? Walikuwa kwenye prophetic school kuliko yeye. Wanaanza kumpombea. Hivi unafahamu bwana wako anatwaliwa? Asema nafahamu, nyamazeni. Biblia inasemaje? Conversation hazikuendelea. Shida wanapokuja hivi, unamfahamu fulani? Hebu niambie story shosti. Ubuyu unaendelea, mnajikuta wote mmekuwa contaminated. Sema sitachafuliwa kwa jina la Yesu. Sema from today nitajifunza kutoa positive compliment kwa mwenzangu akiwa hayupo na mimi. Mpige Yesu makofi kama utafanya hivyo. Now, chukua picha hii. Kila mmoja angemsema mwenzake vizuri. Kulikuwa na shida majumbani? Kulikuwa na shida makanisani? Pasingekuwepo. Lakini shida usikie kwamba fulani mbaya. Yaani Joshua namchukia. Namchukia. Akisikia na yeye anaweka grudges. Movie inaanza. Na msipoikemea hiyo roho inaendelea mwaka wa pili, wa tatu, utukufu unapotea ndani ya nini? Ya kanisa. Mmenisikia vizuri? Miracles huwa hazitokei kwenye gossip. People hawatapokea miujiza mahali penye gossip. Nani analaumiwa? Anayetafiti gossip na anayeruhusu kuendeleza umbea, wote wanalaumiwa. Kwa nini umruhusu mtu kupiga naye stories za kijinga? Mwambie najua, nyamaza. Namkubali sana. Kwanza leo mtu akija mwambie kwamba najua, namkubali sana, nyamaza kimya. Watakukimbia. Hiyo roho itafanyaje? Itakwisha. Hata mtu akifanya uzinzi, ngoja niwaambie, kuna watu wanapata matatizo makubwa ndani ya kanisa sio kwa sababu wanapenda. Wana struggle na battle zao za familia. Umesikia? Amempiga mimba fulani. Then what? Wewe tukianza kukuzoom mwaka uliopita umeanguka mara ngapi? Utasimama? Ni nani wa kumhukumu mwenzake kama wewe uko sawa? Mtu akipata mimba alijitahidi kutoitoa mimba, angeweza kutoa mimba ungejua? Naomba mfikirie vitu kama hivyo. Kuna wadada kanisani wanafanya mambo mengi ila wanatoa mimba, hatuoni. Mtu akipigwa mimba within a church, usiwe wa kwanza ku point fingers. Muombee. Si ndio? Piga wimbo mtumishi. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Simama, simama kidogo, tupige wimbo hapo. Ukiona ni anya shida niombee, ndoa yangu imevunjika, wewe niombee. Twende piga rege mtumishi faster. Biashara haina faida. Twende kazi.
Jua
Namna hiyo. Twende.
mimi nitasimama tena, ujue kwa maombi yako nitafanikiwa.
Makofi juu. Makofi ya nguvu.
Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena, ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena, ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa
Leta verse.
Ukiona niko kwenye shida niombee,
Mwambie jirani yako, mgeukie.
ndoa yangu haina amani.
Niombee. Mwambie jirani yako na maneno hayo.
Ukiona
Haina faida, niombee. Ndoa imevunjika. Ndoa yangu imevunjika, wewe niombee. Ujue, jue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
ujue, ujue,
Jue kwa maombi yako nitabarikiwa. Yeah.
ujue,
Jue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
ujue, nitasimama tena, nitabarikiwa.
Jue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Ujue
Jue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
Baba,
Jue kwa maombi yako nitabarikiwa.
nitasimama.
Mpigie Yesu makofi tena. Ongeza makofi in the name of Jesus. Wow, Kate.